Mpaka sasa unafahamu kwamba Shilole pamoja na ex wake Uchebe, kila mmoja ameanzisha maisha mapya na mtu mwingine. Nilikuwekea story ya Shilole ambaye yuko vacay huko Arusha, ambako amekwenda na mpiga picha ambaye huyu ndio anayesemekana ama ambaye anajinadi kwamba ndio boyfriend wake mpya, anaitwa Romy 3D. Na vile vile Uchebe naye pia amemuonesha mpenzi wake ambaye anaitwa Agnes Suleiman. Kwa hiyo kila mmoja ana maisha mapya. Na sasa kinachoendelea ni kwamba wanatambiana kwa sasa, kila mmoja kwa nafasi yake anatamba kwamba yupo katika sehemu sahihi, maisha ni mazuri, furaha kama zote na vitu kama hivyo. So nitakusomea kile ambacho wamekipost katika peji zao. Wote wamepost, Shilole na Romy 3D wamepost, lakini pia Agnes pamoja na Uchebe nao leo wamepost vitu. Tuanzie na Shilole ambaye yeye kwa upande wake hajaongea mengi sana leo, zaidi tu ya kuweka video hii hapa ambayo unaiona, hiki kiota hiki ambacho kipo huko Arusha kiitwacho Ngaresero Lodge, ambapo ni video fulani nzuri ambayo inaonyesha akiwa na Romy 3D wakipata breakfast na kuandika tu good morning from, akaweka love pamoja na ile emoji ya asante, au sio? Lakini unaona meza imechafuka hapa. Video imeshutiwa na jamaa anaitwa BM Pics Photography. Unaona namna meza ilivyochafuka, juice fulani vitamu, vitafunwa amazing na vitu kama hivyo. Life is good, naweza kusema kwa namna ambavyo video hii inavyoonekana. Hii ni video ambayo inaonyesha maisha mapya, vacation aliyokuwa anastahili kuipata Shilole, kwa sababu kiukweli amekuwa akifanya kazi kwa mfululizo muda mrefu sana, mgahawa wake, lakini pia yeye kama influencer na vitu kama hivyo, ame go hard kwa kipindi kirefu sana, so anastahili vacay kama hii. So comments hapa, moja ambayo ni comment kubwa kabisa na maarufu ambayo imepata reaction kubwa ni yake Steve Nyerere ambaye ameandika kwenye hii video ambayo amepost Shilole akisema, nimecheka mpaka nikapaliwa. Da, mbona kama mna mbwembwe sana, yaani mpo bize na masolosolo, mara mafarasi, mara mabwawa, mara lijumba likubwa. Shilole hii mmenunua nini lijumba na mwenzio? Ndio mnakaa hapo lijumba lenu, hutaki mchezo du. Alafu Sky na Hanis amesema ila penzi jipya huwa linanoga sana. Kuna comment hapa ya Zahra Lunjaina inachekesha sana. Yaani nimeisoma mara kwanza ikabidi nicheke kwanza nikiruhusu kicheko kwa sababu iko funny. Anasema shemu wetu safari hii sura kama sungura. Naona huyo kakubali masharti. Yeye ili mradi ale tu na kulala, maana hayo ndo maisha ya mjini magumu. Ukipata hayo basi maisha nitolee mie. Kikweli amenifurahisha sana Zahra alivyoandika, na amepata reaction kutoka watu wengi sana. Kwa mfano anasema, kipenzi nimecheka. Ni kweli it's so funny namna ambavyo huyu Zahra alivyomdescribe Romy na namna ambavyo anamuona kwamba ni mtu tu ambaye anapewa maisha na Shilole na kwamba amekubali masharti haya. Kuna mmoja hapa amesema Tanzanian women move on so fast, kwamba wanawake wa Tanzania wanapoachana wanaanza maisha mapya haraka sana na wapenzi wengine. Hicho ndicho alichomaanisha. Kwa kweli ukitaka kufurahi wewe nenda tu kwenye hii video, kuna comments za kuchekesha sana. It's all good. Utaongeza siku pia. Kuna picha saa nyingine Shilole pia ameipost hapa ambayo inamuonesha Romy 3D akifurahi hapa naye akiwa amegeuka, na kwa sababu Romy anafanya hizi kazi kwa kipindi kirefu akimpiga picha Shilole. So yupo kazini hapa na hapa hakuandika chochote, then akaendelea na vitu vingine. Kwa upande wa Romy 3D naye ameweka hii picha, yeye akaandika tu Shilole, are you ready for the shots? Yeye anamuita bebe boss, yani ni bosi wake lakini ni bebe pia. Hapa huyu anasema Mdigo tusamehe sisi, Romy mzee baba, tisha sana bro, mmenoga hatari. Wapambe hao wanamjaza bwana Romy. Alafu kuna hii hapa picha ambayo Romy yupo akibembea hapa na Shilole tabasamu kama lote. Romy ni mzee wa mafumbo na misemo. Hapa ameandika bahari iliyotulia haitengenezi mvuvi hodari. Hiki ndicho ambacho amekiandika hapa, na comment ya kwanza kabisa juu juu hapa ni yake Steve Nyerere ambaye amesema mzee unakula raha bwana, jitahidi sasa, malipo ya raha ni pregnant. Ha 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 ha, yani wewe ndio unakula maisha sasa.
Dada anapenda hivyo, sawa kijana. Comment hiyo ya Steve Nyerere. Huyu anasema mtupumzishe kidogo basi kaka Romy, tunajiandaa na uchaguzi mkuu, tunapoteza concentration. Upande wa Uchebe na Agnes pia mambo yamekwiva. Uchebe ameshare picha ambayo inamuonesha akiwa kwenye gereji yake na kuandika using'ang'anie nguzo utaanguka, na kuwa amemtag hapa official Agnes. Comments kama zote pia hapa. Esma anamwambia huu mwaka unaisha lini kwani? Wozo anasema hizo spana ndo unamwekea hadi shemeji yetu. Tesi Chocolate anasema miwani yenu mizuri. Alafu kuna video ameishare hapa ambayo inamuonesha akiwa na Agnes bwana Uchebe. Alafu akaandika yani kama mtoto vile anibebe, aniogeshe, nipeleke chumbani na simchapi kwa mboko mimi. Kijana aliyeandika haya mashairi Allah amzidishie utunzi bora zaidi. Wote. Kwa hiyo hapa inaonyesha namna ambavyo penzi lao limenoga. Lakini kwa upande wa Agnes vile vile ameshare picha ambayo inamuonesha akifurahia na Uchebe, akaandika kijembe akisema litawachoma na kuweka emoji za kucheka. Comments nyingi vile vile kutoka kwa waja pia. Kwa mfano Agnes amekuwa akipata negative vibes zaidi kutoka kwa mashabiki. Kwa mfano kama huyu amemwambia utajichoma mwenyewe na nyota yako ya kukataliwa. Huyu anasema vina muda basi, sijui wewe atakuvunja wapi. Alafu huyu anasema kina nani, wewe endelea kufafaduka tu, kenge wa kijivu wewe, wala hakuna litakayemchoma. Ndo kwanza wenzako hawana habari. Hasa wewe andika captions za majungu tu kidhani utatrend. Wewe na kisura chako mpapatiko ovyo. Comments nyingi ambazo zipo kwa Agnes nyingi zina mponda, yani kama hawajamuelewa kutoka mwanzo. Tofauti kidogo kwa Romy 3D, yeye naona kama vile waje wamemkubali, lakini Agnes yeye kwa kweli naona ana damu ya kunguni, kwa sababu wengi hawajamuelewa kabisa, si kwa nini, na hasa kina dada, au mwamwonea wivu tu au nini hasa? Kwa nini mna negative vibe sana kwa Agnes? Hebu labda mnieleze niweze kufahamu pia, kwa nini unahisi wanawake wengi kama hawampendi hivi Agnes? Tupia comment yako na nisikie unasemaje. Lakini kiukweli drama hii ya Uchebe na mpenzi wake Agnes, lakini pia Shilole na mpenzi wake Romy 3D, tutashuhudia mengi mwaka huu. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.